Mimi naitwa Elisha Osati, mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani Hospitali ya Taifa Muhimbili na ni rais mstaafu wa Chama cha Madaktari Tanzania. Nafikiri tunataka kuzungumza mambo ya COVID. Kwanza kuzungumza kwa nini tuchanje wakati tunajua, wakati kuna taarifa kwamba hata ukichanja utaendelea kufuata masharti mengine. Nafikiri ni watu lazima waelewe dhana ya chanjo na namna gani kuweza kujikinga. Ukweli ni kwamba tunavyopata kwanza corona inavyoingia mwilini inatumia njia ya aidha mdomo au pua au kwenye macho. Lakini wadudu hawaingii moja kwa moja kwenye mapafu kwa sababu mapafu ndio sehemu ya ambayo wadudu wanaingia na kuweza kuathiri mwili. Lakini wadudu wanakaa pia kwenye njia ya hewa kwa muda kabla hawajaingia kwenye mapafu. Kwa hiyo hata kama umechanja haizuii wadudu kuingia kwenye mdomo au pua au kwenye macho. Kwenye pua kwa nyuma hapa kuna tunasema kwa kitaalamu nasopharynx. Ni sehemu ambayo wadudu wanaingia kabla hawajateremka kwenda kwenye mapafu ambapo ndo kuna madhara makubwa. Kwa hiyo sehemu hizi za juu maana yake wadudu bado wanaweza kukaa. Kwa hiyo kama nikiwa na wadudu bado na uwezo wa kuambukiza mtu mwingine ambaye yuko karibu na mimi, nikitoa mate, au makamasi au majimaji. Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima uendelee kuvaa barakoa ili kuweza kuwakinga pia na wengine. Lakini pia hata kunawa mikono bado tuna uwezo wa kushika milango, kushika popote na kuweza unaweza kuambukiza mtu mwingine kwa kutumia njia hiyo. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza hata kama umechanja basi uendelee kuwakinga wengine. Mfano mzuri wa hii jambo ni kwa mfano kwa watoto wadogo ambao tunaona wao hawapati COVID. Lakini ukipima watoto utakuta kwamba wana wadudu wengi sana kwenye pua kwa ndani au kwenye mdomo, tunasema kwenye nasopharynx. Wanazo nyingi, lakini kwa sababu watoto wana receptor chache hawezi kuumwa kama watu wazima. Basi kwa hiyo kwa namna hiyo inatufanya sisi pia tuweze kujikinga hata kama tukiwa tumechoma chanjo. Kwa lengo ni kwamba tusisambaze zaidi ugonjwa kwa watu wengine pia. Kwa watu ambao hawajapata chanjo, tunashauri sana watu waweze kupata chanjo kwa sababu watu wanauliza maswali kwamba hata nikichanja nitaendelea kuvaa barakoa. Lakini nafikiri ni ukweli kwamba chanjo, malengo mapana ya chanjo, labda tuelewe malengo mapana ya chanjo kwamba itatuzuia sio tu kupata COVID, lakini malengo mapana ni kutuzuia tusipate corona kali zaidi. Na corona kali zaidi maana yake ni corona ile ambayo unapata shida kupumua, unaweza ukalazwa ICU, unaweza ukafa. Na wengine ukipona unapata mapafu yako yanaathirika zaidi, hata kazi zako unashindwa sasa kufanya vizuri. Kwa malengo mapana sana ya chanjo. Chanjo hizi zinaweza kutuzuia kuanzia 78% ili tusipate COVID. Lakini kuna possibility ya kupata COVID, lakini hata ukiipata maana yake unapata ile COVID ambayo sio kali. Yaani unaweza kupata tu labda kichwa kuuma, homa kidogo, baada ya siku chache unapona. Kwa hiyo ni muhimu tuendelee kuchanja, lakini pia tuendelee kujikinga ili pia tusiambukize wengine, kwa sababu nimesema kwamba wadudu bado wanaweza kukaa kwenye mdomo au kwenye pua, ili uzuie usiambukize pia wengine ni jambo la muhimu. Kwa hiyo endelea kuvaa barakoa na kunawa mikono. Ukipata COVID ukiwa hujachanja unapata madhara makubwa zaidi ukilinganisha na mtu ambaye atapata COVID wakati amechanja. Kwa hiyo watu wote ukipata nafasi ya kupata chanjo, chanjo zinapatikana sasa hivi, serikali inasisitiza. Kwa hiyo twende tukachanje. Tusisikilize pia maneno ya watu ambao kwanza sio wataalamu, lakini ambao pia wanatuogopesha. Kwa kama wataalamu tunasisitiza zaidi watu wapate nafasi tukachanje.